Nduko ĩ maendia nduko maendia ndoire ngomicaga we Ngai.
Baada ya kifo cha ghafla cha msanii John Ng'ang'a Mwangi alimaarufu John De Mathew kutokea jana usiku katika ajali kwenye barabara ya Thika Super Highway eneo la Blue Post, jamii, marafiki na mashabiki walimiminika nyumbani kwake Gathiroine, Gatanga, kaunti ya Murang'a kuomboleza na familia ya John De Mathew aliyetamba katika uimbaji wa mziki kwa lugha ya Kikuyu kwa zaidi ya miaka 30.
Tulikuwa na yeye toka asubuhi. Saturday alikuwa kazini, anakujanga around 4 a.m. Nikamfungulia gate, nikampea supper na saa tukaenda church. Venye tulitoka church ndivyo akaniambia nataka kukula lunch, nikamtayarishia lunch, akaenda, alikuwa anaenda Harambee Thika. After that nikitayarisha supper around 7, nikampigia simu, akakuwa yuko mteja, nikapigia dereva wake simu, ndivyo aliniambia John amepata ajali kidogo na yuko Thika Nursing. Nikachukua gari yangu nikakimbia Thika Nursing, nikapata John amefariki.
Kusema kweli, mashabiki wote wa hapa Kihumbuini, Gatanga na Kenya mzima wamempoteza, lakini ya Mungu huwa binadamu hawezi sema, lakini Mungu ndiye anajua. Mungu amweke mahali pema peponi.
De Mathew alianza safari yake ya ufanisi katika fani ya mziki kwa wimbo wake wa kwanza unaofahamika My Dear Nduku, wimbo uliompa sifa na kufungua ukurasa mpya wa maisha yake. De Mathew ametajwa kuwa kiongozi ambaye ni wa kupigiwa mfano sio tu na wasanii wenzake bali hata Mkenya wa kawaida.
Tumepoteza gwiji, tumepoteza mshauri mkubwa, na pia kwa upande wangu nasema pia tumepoteza rafiki wa dhati, rafiki wa kutegemewa.
Alikuwa, sijui niseme nini, lakini hakuna mtu anaweza replace John na tumepotezewa na mtu.
Nilikuwa nachapwa sana na walimu nikijaribu kumuiga. Nilikuwa naimba nyimbo zake sana. Yeye ndiye amenimotivate, yani mpaka nikakuja nikakuwa mwanamuziki. Yeah.
Kando na kuwa msanii, kiongozi na rafiki wa wengi, mwenda zake John De Mathew ameacha kizazi ambacho kinatarajiwa kuendeleza maono yake na huenda siku moja maudhui yake ya kutumbuiza jamii yakachipuka na kuenziwa na mashabiki.
Tulikuwa na watoto wawili na yeye, Tyrese and Matthew. Yeah, na tumeishi na yeye miaka 7.
Jamii ikiwa imempoteza kiongozi, msanii ambaye aliweza kutajika kupitia kwa njia yake ya muziki, wengi wataweza kukosa ushauri wake kupitia kwa njia hiyo ya muziki. Nikiripotia TV47 kutoka Gatanga, jina langu ni Joash Onsare.